Chombeza kidogo ili wageni wangu walikuwa wanaandaa tai hapa. Niko na kakangu Albert Kapala, ni mtakwimu na meneja wa takwimu mkoa wa Dar es Salaam kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Habari ya asubuhi kaka.
Salama.
Aha, ameambatana na Oscar Mangula Comrade, mwanasheria Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kaka Oscar, mambo vipi?
Salama nashukuru sana.
Karibuni sana. Tunaangazia maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika, na katika hilo pia tutaangazia masuala yanayohusu takwimu, sheria na masuala mbalimbali ili Mtanzania uweze kuelimika, hususan sisi waandishi wa habari, masuala ya takwimu yanatuhusu sana. Siku ya takwimu Afrika ambayo mnafanya maadhimisho yake, nini chimbuko lake mzee Kapala?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chimbuko la siku ya Afrika limetokana na mkutano ambao ulifanywa mwaka 1990 na wataalamu mbalimbali wakiwepo katika hao wataalamu walikuwa wanaongozwa na Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa barani Afrika, ambapo kwa pamoja waliona ni kwamba ni lazima tuwe na siku moja ya takwimu, siku ya takwimu, ambapo katika siku hiyo kutakuwa kuna shughuli mbalimbali, na sio specifically siku hiyo, unaweza kukuta wiki moja kabla ya siku hiyo kunakuwa kuna shughuli mbalimbali mpaka siku yenyewe ya kilele chenyewe, siku ya kuadhimisha.
Mm. Mm.
Na malengo makubwa ya kuwa na siku hiyo ni kuelimisha umma juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na takwimu, na hasa kikubwa ni umuhimu wa takwimu zenyewe.
Aha. Mm.
Kama unavyofahamu kwamba takwimu, bila kuwa na takwimu hauwezi kupanga jambo lolote la maendeleo, na takwimu ndio zimekuwa zikitumika katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo, kutunga sera na mambo kama hata kufanya tathmini ya mipango mbalimbali. Kwa hiyo chimbuko halisi lilitokea huko.
Mm. Mm.
Ndio.
Aha. Ningependa kujua zipi ni takwimu halisi ambazo tunatakiwa tuzifuate zinazo, kwa sababu ukiangalia vyuo vikuu wanafanya research, wanatoa takwimu masuala mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Zipi ambazo tunatakiwa sisi tuzifuate?
Kama jinsi ambavyo tutaenda kule mbele tutaongelea habari ya takwimu rasmi.
Mm.
Takwimu zipo, kuna takwimu rasmi na takwimu hizi zingine.
Mm.
Kuna official statistics na general statistics.
Tuambie.
Kwa hiyo hizi takwimu rasmi ndizo ambazo zinatakiwa kufatwa, kwa maana ya kwamba zenyewe ndio zinazotumika katika kupanga mipango mbalimbali, kutunga sera na mambo kama hayo.
Mm.
Na takwimu hizo ambazo ni rasmi huwa zinaandaliwa kwa kufuata miongozo mbalimbali ya kimataifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mfano ukiongelea asilimia ya watoto wenye polio kwa Tanzania jinsi ilivyokokotolewa, hivyo hivyo Uganda wamekokotoa hivyo hivyo, Kenya na nchi mbalimbali.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mnaweza mkajilinganisha mnafanya vizuri vipi au mnafanya vibaya vipi kwenye hicho kiashiria.
Mm. Aha. Kwa hiyo kuna standard ambayo ipo ya kimataifa ambayo kila taifa linaifuata.
Zipo. Yes. Ndio.
Sawa sawa. Nije kwa mwanasheria, ni sheria ipi inasimamia takwimu?
Nashukuru mtangazaji. Masuala ya takwimu kwa hapa kwetu yanasimamiwa na sheria ya takwimu inaitwa The Statistics Act ya mwaka 2015. Na sheria hii ya mwaka 2015 ilifuta sheria ambayo ilikuwa inatumika mwanzo, ilikuwa sheria ya takwimu ya mwaka 2002.
Mm.
Sasa ile baada ya kupita miaka kama 10 hivi na mabadiliko mbalimbali yaliyokuwa yanatokea, ikaja kutungwa sheria mpya sasa ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu inayosimamia masuala ya takwimu kwa ujumla hapa nchini. Na ili specify kabisa kuhusu masuala ya takwimu rasmi kama alivyosema mwenzangu hapo, namna gani zinakuwa hizo takwimu rasmi, zina vigezo gani, sheria imetaja mle na ndio inayosimamia masuala ya takwimu hapa nchini.
Aha. Aha. Kwa nini unadhani ilifutwa sheria ile ya awali?
Sheria ya mwaka 2002 ilitungwa wakati huo Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilikuwa ina operate kama wakala wa serikali, tunaita executive agency.
Aha. Aha.
Sasa ilivyokuja hii ya mwaka 2015 ilianzisha Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuipa mamlaka kamili, tunaita autonomous, kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kitakwimu na kuongezewa mamlaka zaidi ya utendaji katika masuala ya takwimu.
Mhm. Nini majukumu ya ofisi ya takwimu kisheria?
Kwa mujibu wa hii sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na marekebisho yake yaliyofanyika mwaka 2018, nayo tutaangalia kidogo, lakini general Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa sheria ile ya mwaka 2015 majukumu makubwa ni kusimamia utoaji wa takwimu rasmi ambazo mwenzangu hapa amezieleza katika aspect ya kitakwimu, na pia ni ndio mshauri mkuu wa masuala ya takwimu hapa nchini, Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Mm. Mhm. Mhm.
Na pia ukisikia kuna zoezi la sensa ya watu na makazi ile inayofanyika kila baada ya miaka 10, anayefanya hilo zoezi Ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hilo ni jukumu ambalo haliwezi kufanywa na mamlaka nyingine yoyote. Na pia takwimu rasmi za serikali zinazotolewa, kwa mfano tumesikia labda unavyosikia kila mwezi unatoka mfumuko wa bei, anayetoa hizo ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Mm.
Kwa hiyo ni majukumu ambayo takwimu rasmi chanzo chake hapa nchini kwa mujibu wa sheria ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Mhm. Nitakuja kwako niambie makosa na adhabu ya kutoa takwimu zisizo rasmi. Watanzania wengi lazima wajue hili, maana hata sisi waandishi wa habari tunabanwa kiasi gani na sheria hii ya takwimu.
Nashukuru mtangazaji. Sasa ukisoma sheria hiyo kwa ujumla imeweka, kwanza inatoa fursa.
Mm.
Kuna tumezungumza kwamba takwimu rasmi zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu au na mamlaka zingine za serikali kwa kukasimiwa majukumu hayo na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa sababu mwenzangu hapa amezungumza kuhusu viwango, standards zile na guidelines na methods zimewekwa kwa ajili ya utoaji wa takwimu rasmi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Ofisi ya Taifa ya Takwimu anasimamia hivyo viwango kwa sababu vile vinakuwa set na Umoja wa Mataifa. Sasa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio msimamizi wa hivyo viwango. Mtu mwingine akitaka kutoa takwimu rasmi basi anakuja kupewa miongozo hiyo kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Mhm.
Sasa hata mtu binafsi kwa mujibu wa sheria mwaka 2015 ukisoma kifungu cha 20 kinampa mtu mwingine yeyote, hata wewe ukaja Ofisi ya Taifa ya Takwimu ukapewa hiyo miongozo kwamba mimi nataka kufanya utafiti wangu ili matokeo at the end yawe takwimu rasmi.
Mm.
Kifungu hicho kinakupa mamlaka hayo, unakuja kuchukua miongozo, unakwenda kufanya hiyo kazi.
Mm.
Lakini umezungumza swala la adhabu kwamba hii sheria inatoa adhabu gani kwa watu mbalimbali.
Mm.
Ukienda kifungu cha 37 kimegawa adhabu kwa watu mbalimbali kulingana na makosa yao.
Mhm.
Sheria hii ilivyokaa inaanza pia na watendaji wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu wenyewe kwamba Bwana Kapala hapa katika kutekeleza
Aha, kumbe hata Kapala akitoa takwimu hapa za uongo sheria inambana.
na yenyewe inamkamata, haijalishi kwamba hataweza kusema kwa vile mimi nafanya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, naye ana mipaka yake. Anasimamia mkoa wa Dar es Salaam kwa masuala ya takwimu, lakini inapofikia ametekeleza majukumu yake labda kwa uzembe, sheria hii pia inamkamata.
Eh. Mm. Mhm.
Umezungumza pia watu wengine, kwa mfano hata wale ambao ni wadau wetu wa takwimu, kwa sababu takwimu zinakusanywa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali.
Vyanzo eh.
Kwa hiyo kwenye vyanzo nako pia tukienda kukusanya takwimu zetu kwa lengo fulani, kwa sababu tumeshajua at the end takwimu hizi
Nije kwako Albert Kapala, ningependa kujua kwanza, Ofisi ya Takwimu ya Taifa ni Tanzania bara pekee, si ndivyo? Ama hadi Zanzibar?
Hapana, hapa tuna Tanzania bara, pia tuna ofisi nyingine iko Zanzibar ambayo inajitegemea.
Mm. Mm. Aha, lakini mnafanya kazi kwa pamoja.
Tunafanya kazi kwa pamoja.
Aha. Huwa mnatoa takwimu katika vipindi gani?
Takwimu ziko za aina nyingi.
Mm.
Kuna zipo ambazo zinatolewa kila mwezi, kwa mfano zile za mfumuko wa bei, kuna zile za mambo ya hoteli statistics tunatoa kila mwezi, lakini kuna zile ambazo zinatolewa quarterly. Kwa mfano zile takwimu za pato la taifa zinatolewa quarterly, lakini vile vile kuna zipo ambazo zinatolewa kwa mwaka, kila mwaka.
Mm.
Kwa mfano kila mwaka tunafanya utafiti wa ajira na mapato, employment and earnings. Kwa mfano ya mwaka 2017 sasa hivi tuko tunaingiza zile takwimu zake, hivi karibuni zitatoka.
Mm.
Lakini tuna takwimu ambazo zinatoka sasa kila baada ya miaka mitano mitano. Kwa mfano takwimu za afya ya mama na mtoto, afya ya uzazi na mama na mtoto, Demographic and Health Survey yenyewe inatoka kila baada ya miaka mitano, za malaria kila baada ya miaka mitano na mambo kama hayo.
Mm. Mhm.
Na vile vile kuna takwimu kama zile za mapato na matumizi ya kaya binafsi, ambao utafiti huo unaendelea, ni utafiti mkubwa ambao unafanyika mwaka mzima. Kwa mfano huu wa 2017-18 ulianza mwaka jana Disemba na unaisha Novemba mwaka huu. Kwa hiyo next year tutatarajia kuwa na ripoti nyingine.
Mm.
Lakini tuna takwimu zingine ambazo zinatoka kila baada ya miaka 10 ambazo sensa ya watu na makazi, ambayo sasa baada ya kutoa hiyo sensa ya watu na makazi, idadi ya watu wale, baadaye tunakuwa tunafanya projection ndogo ndogo ili kuonyesha kwamba mpaka sasa hizi tuko wapi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizo ndio aina ya takwimu ambazo tunazitoa na vipindi vyake.
Aha, uchumi wetu unaelezwa kukua kwa kasi.
Ndio.
Hebu tupe kitakwimu unakuwaje?
Unajua uchumi unakuwa, yani kuna kiashiria kinachoelezea masuala ya ukuaji wa uchumi ni pato la taifa.
Mm. Mm.
GDP, Gross Domestic Product, ambapo takwimu mbalimbali hukusanywa kutoka kwenye sekta mbalimbali. Kwenye sekta mbalimbali. Sasa katika hizi sekta kuna sekta ambazo zinakuwa kwa kasi, lakini pia kuna sekta zingine ambazo hazikui kwa kasi.
Mm.
Lakini tukumbuke kwamba katika kila sekta kuna idadi fulani ya watu ambao wameajiriwa kwenye sekta hiyo, ambao ukisema kwamba sekta hii imekuwa kwa kasi au uchumi huu umekuwa kwa kasi, lakini kuna sekta ambayo imenyanyua ile figa yote, imenyanyua ile sekta ndio imebeba, lakini imeajiri kiasi fulani cha watu.
Sawa sawa. Mm.
Kwa Kwa hiyo sasa wale watu ndio wanaofaidika zaidi, kwa sababu najua kwamba baadaye utasema kwamba tunasema kwamba uchumi umekua, lakini mbona hatuoni mifukoni mwa watu fedha zimeongezeka na vitu kama hivyo, kwa sababu kiwango cha watu wanaoajiriwa kwenye sekta ambazo zinakuwa sio kikubwa zaidi kulinganishwa na total population ambayo kwa sasa hivi tunaongelea karibu 55 million. Yeah.
Sasa nije kwako Comrade Oscar Mangula.
Ndio.
Hebu tuambie, mmefanya mabadiliko ya sheria, bunge lilifanya, lilipitisha hivi karibuni, lakini yamekuwa yakilalamikiwa sana. Kwa nini unadhani, mwanasheria?
Ni kweli mtangazaji, mwaka 2018 mwezi Septemba kuna mabadiliko kidogo yamefanyika kwenye sheria ya takwimu ya mwaka 2015, na kama nilivyoeleza kwamba lengo la sheria ya mwaka 2015 ilikuwa ni kuipa mamlaka Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya kusimamia utoaji wa takwimu rasmi. Na takwimu rasmi ndizo hizi ambazo mwenzangu hapa amezieleza kitaalamu kabisa namna gani zinafanyika, misingi gani inatakiwa kufuatwa. Lakini sasa tulivyokuwa tunaendelea, ilivyofika ndani ya hii miaka miwili mitatu ya hii sheria tangu ianze, kumeonekana kuna changamoto ya uratibu wa takwimu zile ambazo zinatolewa na mamlaka zingine ambazo sio takwimu rasmi, sasa zile ambazo zinatolewa kupitia namna nyingine. Tumeshasema hii sheria ya mwaka 2015 kuna vifungu vinaipa NBS au vinaipa NBS kuwatambua watoa takwimu wengine wa kawaida, kwamba mtu akija na vifaa vyake vya kufanyia kazi, tunaita instruments zile, amekuja labda na questionnaire zake na sampuli yake, kwamba mimi nataka kutoa takwimu rasmi kwa sababu kifungu cha 20 kinanipa mamlaka hiyo. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina facilitate hayo, mtu anakwenda kufanya kazi yake na takwimu anazotoa zinatambulika kuwa ni takwimu rasmi. Kwa hiyo anakuwa ameongeza idadi ya upatikanaji au kiwango cha upatikanaji wa takwimu rasmi. Sasa kumekuja na namna ya pili kwamba zile takwimu ambazo hazijapita kwenye mchakato huo zinatambulikaje au matokeo yake yakitoka kwa jamii yanakuwaje? Pale Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilikuwa haina mamlaka ya kuziratibu zile takwimu. Marekebisho hayo madogo yaliyofanyika kwenye sheria ni kuipa pia Ofisi ya Taifa ya Takwimu mamlaka ya kuziratibu zile takwimu wakati wa utoaji, kwamba wewe umekusanya takwimu zako, lakini unavyotaka kuzipeleka kwa wananchi, basi zifanyiwe uratibu kwa kuona kwamba zimefanyika kwa mchakato gani, kwa sababu unaweza ukawa hujaja wakati wa kuenda kwenye zoezi lako, lakini wakati wa kutoa matokeo unataka kuzitoa kwa wananchi, kwa sababu walaji wa takwimu rasmi na hizi za kawaida ni wale wale. Unapotoa takwimu ya mfumuko wa bei leo, anayesikiliza ni takwimu ni Mtanzania yule yule. Sasa na hizi zingine ambazo zinatoka Bwana Kapala amezitoa kivyake, nazo Mtanzania yule amezisikiliza. Inaweza kawa kitu kimoja kinazungumzwa. Sasa ili watu msiwachanganye, wakasema sasa kwa marekebisho haya takwimu hizo kabla hujazipeleka kwa wananchi, basi muweze kusaidiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kuziratibu kwamba unataka kuzitoa hizi kwa wananchi, lakini ulifanya methodolojia gani? Sampuli yako ilikuwaje? Questionnaire yako ilikuwa na maswali mangapi? Isije kaa unataka kutoa takwimu hizo kwa wananchi, swali lenyewe ilikuwa moja au mawili, ambayo nayo ilikuwa purposive, kwamba nataka kujua kwamba nikienda kwa Kapala nikiuliza hivi atanijibu hili. Hayo majibu uliyokuwa unayataka wewe moja kwa moja unataka kupeleka kwa wananchi kama matokeo kwamba nimefanya utafiti wangu, ni majibu ni haya.
Swali, unaipenda serikali huipendi?
Uipendi serikali, unaipenda?
Anasema sipendi.
Siipendi.
Umepata jibu.
Unaenda kumuuliza mtu ambaye unajua hii jibu lake litakuwa kwamba hapendi. Basi matokeo utakavyotoa kesho kutwa anaita vyombo vya habari kwamba nimefanya utafiti wangu, matokeo ni kwamba wananchi wengi wamesema serikali haipendi. Sasa hayo wakaona kwamba kwa vile kuna vyombo vya kitaalamu watakuuliza kuhusu methodolojia yako, question yako ilikaje, then hilo ni swala la. Kwa hiyo marekebisho makubwa yamekuja kwenye utoaji wa takwimu hizi zinavyoenda kutoa kwa wananchi.
Aha.
Kwa hiyo malalamiko yamebezi hapo.
Sasa.
Nafikiri pengine ni kupita kwenye vifungu, marekebisho yale yamekuwa na objective gani, unaweza ukapata maudhui mazima pale na ukawa umeelewa, na sio swala la kulalamika. Sheria haijakataza kwamba mtu usifanye tafiti zako, ufanye, lakini wakati wa kutoa matokeo basi waweze kushirikiana ili walaji mnao wapa waweze kupata vitu ambavyo vinakuwa vina substance, vinaleta maana.
Ufanye lakini ufate. Sasa muda umekwisha, ni mna dakika moja sasa. Katika dakika moja tuigawe neno la mwisho.
Mimi natoa wito kwa wananchi na hasa kwa Tanzania kuwa na mwamko juu ya masuala yanayohusiana na takwimu, kwa sababu takwimu ni tasnia pana sana, na kila siku katika maisha yetu tunatumia takwimu. Kwa hiyo wakati wowote tunapowatembelea kwenda kukusanya zile takwimu, tunaomba watoe wao wanatoa ushirikiano. Lakini vile vile tuna ofisi zetu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu makao makuu ipo jijini Dodoma, Barabara ya Jakaya Kikwete. Kama una swali lolote unaweza kufika pale. Tuna website yetu www.nbs.go.tz. Unaweza kuingia mule ukakuta kuna taarifa zetu ziko mbalimbali, lakini vile vile tuna ofisi za mikoa nchi nzima. Kwa mfano kwa Dar es Salaam hapa tuko Sokoine Drive Kivukoni Front, unaweza ukafika pale, na vile vile tuna library, tuna maktaba pale. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukasoma, ukazima vitabu, kama una swali lolote la kitaalamu ukauliza.
Aha, sawa sawa.
Asante sana.
Oscar, kwa sekunde 30 tu.
Nashukuru sana mtangazaji. Tumezungumzia kuhusu sheria ya takwimu na marekebisho yake ya mwaka 2018. Marekebisho haya kwa ujumla yamelenga kupanua wigo na kuto kuwachanganya wananchi wakati wa matokeo tunayotoa, kwa sababu tumezungumza kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mamlaka iliyopewa inatoa takwimu rasmi na pia inatoa miongozo mbalimbali. Kwa hiyo watu wasisite kuja kupata miongozo hiyo ili waweze kwenda kutoa takwimu ambazo zitakuwa zinakidhi vigezo na viwango. Nafikiri hiyo inatosha kwa sasa, na tuhamasishe wananchi waweze kushiriki vizuri kwenye mazoezi ya kitakwimu.
Aha. Swala la kizushi tu. COSTECH nao wana mamlaka ya kutoa takwimu, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Nimeona hapa labda kwa kifupi tu muelezea kwa nini, yaani tofauti yake ni nini kabla tujasoma gazeti.
Kumekuwa kuna mwingiliano wa majukumu kati ya COSTECH na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini sasa hivi jitihada zinaendelea, viongozi wanakutana pamoja kwa ajili ya kutoa huu mkanganyiko, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu anaenda COSTECH amepata kibali, lakini analazimika kuja Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupata kibali pia. Kwa hiyo sasa hivi kuna taratibu zinaendelea ili kuwa na msimamo mmoja ambao utaondoa huo mkanganyiko.
Aha. Okay, sawa sawa. Hilo angalau umelifafanua vizuri kwa kifupi. Naam, wageni wangu hawa watakuwa katika redio yako taifa kuanzia saa 1 baada ya taarifa habari, watakueleza mengi pia kuhusiana na maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika, lakini pia sheria mbalimbali zinazozunguka masuala ya takwimu.